Alianza kubehave mambo funny funny. Oi, nitafanya nini? Munisaidie, hebu niitie daktari. Oi, Binai, niitie daktari asaidie mzee wangu. Oi, hebu angalia vile yako. Nimepiga duru nikaita majirani wakanisaidia nikamtoa hapa. Oi, nisaidieni. Oi, niitie daktari Binai. Oi, nisaidie daktari.
Chache.
Oi, ako wapi daktari?
Mzee, habari yako?
Oi, Binai, niitie daktari.
Nzuri sana.
Wacha kunishika. Wacha kunishika. Nani amekwambia kuja hapa airport? I'm talking to you. Nani amekwambia kuja hapa? Kwanza umekuja kuweka watoto wangu kwa baridi hapa kwa nini?
Wewe mwanaume ulitoka hapa, ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Wacha, mimi sitasikia. Hiyo sio neno. Mimi nyakati nimekuweka mahali nimekuweka unakaa hapo mpaka nikuokote.
Uliniweka wakati penye uliniweka ulikuwa.
Hapana, pigana.
Sikia, sikia, sikia. Mimi sina
Hebu sikia vile huyu kitu inaongea. Ongea
nani,
Mzee,
na mimi hapa,
wewe
mzee, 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 ni nini inaendelea?
ongea na mimi hapa.
Mimi sielewi.
Umeenda huko sijui ni miaka ngapi?
Si huyu ni mjui huyu?
wewe ndio umeleta hizi story zote ni wewe.
Ulijua kama hapa tulikuwa na mtoto mwingine?
Au mjui huyu?
Hebu muulize kama anijui.
Hata kama namjua, hata kama namjua wewe unaingilia ndoa yetu kama nani?
Mimi ndio nimemuita.
Okay, tusonge basi, tusimame pale, tusonge.
Kama nani? Ume
Nimemuita.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, mambo sio mazuri kabisa. Kwa kitu yenye ilifanyika mwisho nadhani kila mtu aliona na akajua kitu yenye ilifanyika. Na venye walipitisha daktari haikuwa mambo mazuri kabisa. Nadhani kutokea hapo ni kama daktari aliingiza hasira kidogo. So saa hizi tumepigiwa simu. Tulipigiwa simu actually ilikuwa asubuhi, lakini nilikuwa nasubiri daktari afike ili tuandamane na yeye tufike hizi area. Na hapa mahali tumefika nadhani tuko karibu na mahali tunaenda. Mahali tunaenda ni kwa mzee John na Mercy, ambayo mambo haijaendea vizuri. Mercy amenipigia simu, alinipigia ikiwa asubuhi hivi, akanielezea kwamba mzee ameamka asubuhi akapatana na maajabu. Na maajabu amepatana nayo, amepatana na mzee akiwa na miguu za ng'ombe. Hapa tuko na daktari. Nimeona sitaacha daktari nyuma. Ingekuwa nakuja peke yangu, ingekuwa nimefika mapema sana asubuhi. Na daktari pia place alikuwa mbali, alikuwa kazi zingine. Nikaona itakuwa vizuri sana nikuje peke yangu.
Mm.
Niandamane na daktari ili tuweze kufika hapo, tuone kitu yenye imefanyika ni nini, kitu imetokea ni nini. Ya, daktari uko aje?
Niko mzima.
Mm.
Nashukuru kwa kuwa nimechelewa kidogo sababu kuna watu nilikuwa nahudumia mahali na wakati uliniambia hivyo nikajaribu sana kadri ya uwezo wangu ili niweze kufika.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Okay, tunashukuru daktari.
Mm.
Nimepigiwa simu, sijui nini ili happen.
Mm.
Baada ya kutoka hapo jana nini pale hawa watu hawakubehave vizuri, mambo yao haikuwa vizuri sana, wali behave vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Sijui, nimepigiwa simu na nikaelezewa kwamba mzee kuna kitu imemfanyikia, ni mama Mercy, huyu Mercy ameamka asubuhi akapata mambo sio venye huwa amezoea kuyaona, iko tofauti.
Mm. Mm. Unajua kulingana na heshima ile mzee alionyesha jana, mimi haikunipendeza na sikutaka nifanye chochote ama ni react sababu ya mtoto alikuwa hapo na niliona tu ile heshima, nikataka aende nimfunze tu adabu mwenyewe sababu niliwaambia mwenyewe atanitafuta.
Mm. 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 Mm.
Hiyo kiburi ambayo alionyesha na picha ambayo alionyesha hapo jana, mi haikunifurahisha na nilinyamaza tu, nikaona ajipige kifua kabisa aone kwamba yeye ni bingwa, na ndio sasa mambo ambayo iko hii ambayo umesikia hivyo ni hivyo ndio iko.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Kwa hivyo ni kitu nafahamu vizuri sana nani daktari.
Mm.
Mm. So guys, hapa tutaki tupoteze muda, tunataka tuende hivyo, tuko karibu nadhani na mahali location tumepiniwa, tulipiniwa location na Madhe. So tuko karibu na hapo, tunataka tufike pale tuone kama tunaingia vipi. Director nataka tuandamane hivyo, tuende hivyo tafadhali.
Mm.
Sasa huyu mzee alikuwa na kiburi na alikuwa na mm,
Hiyo unajua heshima kama hiyo, unajua watu wakikuita mahali ni vizuri ukuje muongee, mjue vile mnasuluhisha maneno, lakini vurugu ile unaleta vurugu nini nini hapo vitu ile alionyesha haikunifurahisha.
mm, ya ukweli sio kiburi. Mm, mm, mm,
Mpaka anataka kupigana na mimi na mimi huwa sipendi fujo.
mm, mm,
Ndio maana unaona nilitulia tu nikajaribu kumpea heshima, lakini akaona bado, nikaona akazidi.
mm, mm,
Unajua nilimwachilia mara ya kwanza aende, akaenda tena akarudi tena na kiburi, hata alinigonga na kiti.
mm. Hata venye alikuwa anaenda hivyo angeenda tu angerudi.
Mm, mm.
Sasa alikuwa anarudi kufanya nini?
Niliona alinipiga na kiti nikanyamaza.
Mm.
Ndio hiyo heshima kama hiyo si vizuri, na mimi nilitaka nimfunze adabu.
Hakufanya vizuri kabisa. Mm. Mm.
Wakati ingine ajue usiwahi kosea watu heshima na ajue kuishi na watu vizuri.
Ajue kuishi na watu vizuri, hata kama wako na pesa wasitumie pesa kudhulumu watu. Nadhani hii ni direction inatuonyesha hizi place. Mambo sio mazuri. Si unajua mimi singependa kuona mzee John kama ako kwa hiyo hali, lakini sasa yeye kiburi yake ndio imemleta hapo.
Mimi hata sikutaka tufikishane hapo. Mimi nilitaka tu akuje tuongee, tujue vile tunajadiliana.
Ametuambia hii gate inafanana kala gani? Amesema ni kala gani director? Alisema ni kala gani? Kuna amesema sijui gate ni kala gani. Sikumbuki vizuri. Ha?
Nitafika tu alafu.
Ama daktari unapajua sasa?
Twende.
Unapajua? Acha tuende kama daktari anapajua.
Nitawaongoza tu sababu nitawaongoza. Mimi sina shaka na hiyo. Hiyo.
Unajua mimi najua location ni mahali ametupinia inaishia hapa, lakini sijui tunaingia aje.
Lakini network yangu inashikia tu hapa.
Sasa acha tukuachie hiyo kazi nani daktari.
Tumefika, network inashikia tu ni hapa around hapa. Network inashikia hapa tu karibu.
Ni wapi hapo?
Nadhani ni hapa.
Wapi? Hapa.
Ni hapa.
Oh. Ni hapa hivi?
Ni hapa. Ni hapa. Tafungua tu tuingie, haina shida.
Tuingie.
Jaribu kupisha tuone.
Nini daktari anasema ni hapa. Tusikie tunaingia kwa mtu.
Hapana, huwa sibahatishi. Huwa sibahatishi mimi.
Hapa kuna.
Kai, karibuni.
Habari yako Masi?
Salama sana. Harakisheni, simuingie. Ingieni, mumekuja na daktari. Kuja muone mahali yako. Binai, harakisha. Kuja uone mahali tumemweka.
Director njoo. Kuja director.
Oi, harakisheni. Oi, mzee wangu hebu kujeni muangalie mzee wangu.
Harakisha director.
Binai, sijui ni nini ilimfanyikia tangu tuachane jana. Alianza kubehave mambo fane fane. Oi, nitafanya nini munisaidie? Hebu niitie daktari. Oi, Binai, niitie daktari asaidie mzee wangu. Oi, hebu angalia vile yako. Nimepiga duru nikaita majirani wakanisaidia nikamtoa hapa. Oi, nisaidieni. Oi, niitie daktari Binai. Oi, nisaidie daktari.
Chache.
Oi, yako wapi daktari?
Binai.
Mzee habari yako?
Oi, Binai, niitie daktari.
Mzuri sana. Uko salama?
Niko salama.
Oi, nisaidie.
Nashukuru Mungu.
Shida nini?
Mimi nyakati tulikuwa pale kwa meeting yako, sijui vile kumeniendea mimi. Nilikuja tu nikaanza kusikia fani fani. Sasa unaona mahali niko. But I'm very sorry kama ni mambo ya daktari ile tulikuja pale ika nini, mi naomba msamaha. Kama ni mambo ya jana.
Hii kitu imefanyika lini?
Nilipata asubuhi yako hivi, lakini jana vile tulitoka kwa mkutano yenu huko, alianza kubehave funny funny.
Nasikia uchungu.
Analopokwa ile maneno anaongea hata sielewi. Asubuhi ya kuamkia leo ndio nampata na miguu kama hii, nikapiga duru nikaita majirani, wakanisaidia nikamweka hapa. Oi, nisaidieni. Hata tulikuwa tunataka kurudi Kataro na hatuwezi rudi akikaa hivi. Oi, nisaidieni Binai.
Binai,
Oi, daktari kuja unisaidie. Oi, nisaidie.
kuna vile mnaweza pata usaidi because sijui kama nikienda hospitali nitatolewa hizi miguu. Si itabidi nimekatwa miguu.
Yes, mzee, habari ya wewe?
Mzuri.
Habari zenyu?
Mzuri daktari.
Mzuri sana daktari.
Mnaendelea aje?
Tuko vibaya.
Mimi siko sawa. Siko sawa daktari.
Pole sana kwa hii hali, pole. Pole sana.
Ni mama amekuita?
Hata mimi nimepigiwa simu.
Karibu nyumbani, huku ndio kwetu. Yes.
Karibu sana daktari.
Daktari, unaweza jua ni nini inaendelea hapa? Mimi niko na maumizi sana.
Sasa nani kwanza kama bado hatujaongea mengi na hatujapea nafasi daktari kuongea. Mzee, jana tumekuwa na wewe na tumekuwa na daktari.
Yes.
Maneno ulifanyia daktari unaona kama ni nzuri?
Sio nzuri. Nimeomba msamaha sana. I'm regretting about the scenario of yesterday.
Sasa saa hizi unamuitisha usaidizi kwa nini? Na wewe ndio ulimkosea jana na ukatoka na kiburi. Ulikuwa umetoka kama umeenda ukarudi tena, unataka kupigana na daktari ukampiga na kiti. Unamwomba usaidizi kwa nini sasa?
Mimi ni mtu wa Mungu. Sasa na Mungu amenionyesha ya kwamba daktari ndiye atanitibu.
Unajua ni mtu wa Mungu, lakini kwa vitu zenye unafanya na matendo yako yenye unafanya haiendani na mambo ya Mungu, unajua.
I'm very sorry, I'm very sorry Binai. Binai, wewe ni rafiki yangu. So ile kitu unaweza fanya, tafadhali ongea tu na daktari anisaidie. Because sasa imagine binadamu kukuwa na kitu kama hii. Just imagine.
Wewe ni mtu uko na pesa, hujajaribu kufanya mbinu ingine vile utasaidika sababu
Hata akili, pesa niko nayo lakini akili imepotea. Sijui hata kama hiyo pesa iko.
hujaenda hospitali.
Sasa mi tulikuwa tumepanga na mama twende hospitali na mi naona tayari umefika.
Oi, daktari msaidie.
Kwa hivyo yeye labda amefikiria, kuna vile amefikiria.
Umechukua jukumu gani tangu hii nini itendeke?
Yeye ndio sasa anaweza nisaidia. Mama ndio sasa anafikiria, she's thinking straight.
Ndio maana nimepigia Binai nikamwambia mkuje na yeye.
Unajua mzee, jana heshima ile ulijaribu kuonyesha hapo, mi haikunipendeza. Na hiyo kiburi ambayo ulifanya jana, unajua sikutaka kufanya chochote.
Tumeomba msamaha.
Sababu ya
Oi, daktari tusamehe.
Daktari utanisaidia?
heshima ile nilikuwa nakupea, na tena niliona kuna mtoto hapo, sikutaka aone vituko ambayo wazazi wanafanyiwa, nikaamua kunyamaza.
Oi, tusaidie.
Ukaleta vurugu mara ya kwanza, nikanyamaza. Tena tukakuachilia ukaenda, tena ukarudi kwa hiyo ndio ilinikasirisha kabisa.
Ni kiburi tu daktari, na wewe unaelewa, wewe ni mtu wa Mungu. Si wewe ni mtu wa Mungu daktari?
Ndio.
Na hata hiyo meeting yote tumekuwa unaombanga na mimi nasikizanga maombi yako daktari.
Kama unasikiza maombi yake jana ungemfanya venye ulimfanya hivyo.
Mimi ni ile tu, mimi sijui nini iliniingia Binai.
Binai tutetee, tutetee tu, hakujua, si ameomba msamaha.
Binai tafadhali tutetee. Nitetee. Ona ile maumivu mimi nasikia.
Unajua mbona uko hivyo?
Huyu mzee anateseka.
Unajua kwa kitu ya kwanza unajua mbona uko hivyo?
Sijui.
Unajua mbona uko hivyo masi?
Sijui,
Hujui?
Nilikuwa
sijui.
Mnajua makosa yenu?
Tulikosea daktari.
Mlikosea daktari, ndio makosa mnajua. Unajua makosa yako mzee?
Yes, mimi najua vizuri sana. Tumekosana na daktari na kuna mama ako na mtoto. Ile huyo mtoto ni wangu.
Ni mtoto ama watoto?
Watoto. Hao watoto ni wangu. Na huo mama anahitaji usaidizi wangu. Na kuna ile mali yake niko nayo. Na kama ni hiyo, mi najua nitaokoka. Yes. Daktari tafadhali tu nisamehe.
Unakubali kwanza mtoto au watoto wenye nini Jane ako nao wote ni wako?
Nakubali hata mama tuliongea na yeye.
Ulikuwa unakataa mara ya kwanza ulikuwa unakataa kwamba mtoto mdogo sio wako.
Hao watoto ni wangu, tumeongea na mama na hata tumekubali kila kitu. Uliza mama.
Ulikubaliana na mama kwamba iko sawa, mambo iko sawa, watoto ni wake.
Nimekubali.
Hauna shida na hiyo.
Sina.
Akisema anasaidia watoto hauna shida na hiyo.
Huyu awasaidie tu.
Hebu acha tupee daktari nafasi aongee.
Msaidieni apone.
Mimi kwanza kabisa hasira ile niko nayo ni ya kulingana vile aibu ulileta jana. Unajua ulileta aibu sana, na wewe ni mtu mzima.
Daktari, nisamehe tu usiwe na. Ndio.
Hata wewe ni mtu mzima. Na aibu ile ulileta jana hapo mbele ya watoto na visanga ile ulifanya haikunipendeza.
Naomba msamaha daktari.
Haikunipendeza kabisa.
Tunaomba msamaha.
Naomba msamaha.
Na kwanza kabisa ningependa ukiri mbele ya hao watu,
Yes. Kile chochote utasema mimi
sababu kila kitu tumekuwa
Oi, daktari
nitafanya.
nakuuliza.
tumeomba msamaha.
Yes.
Oi, tibu mzee wangu daktari.
Nataka uwaeleze hivi, hata anaweza kaa hivi.
Anaumia.
Daktari naumia.
Anaumia daktari.
Karibu. Uko aje bro?
Oh, niko poa bila niko aje?
Umetokea wapi? Nani amekuleta hapa?
Ah, sasa mimi nilikuwa nimekuja kuleta process za hizi paper, wameniambia ni wa process ya document zao za kwenda Qatar. Eh, mzae rada.
Hata amekwambia nini?
Kijana yangu nasikia vibaya sana.
Mato mzee aligojeka.
Wamekwambia nini nani Mato?
Mimi sikugonjeka, niko nafaa niwatengenezee document zao za kwenda Qatar.
Oi, angalia Mato, Mato tutafanya nini?
Mlikuwa mnataka kuhepa, mlikuwa mnataka kuhepa kwa nini kurudi Qatar na hamjamalizana na nini?
Sio kuwepa, kuna biashara yetu huko naye
Unajua mzee bado unadanganya. Nataka useme ukweli.
Makastoma wanatupigia simu.
siwezi danganya daktari, siwezi danganya. Naomba siwezi.
Oi, Mato angalia.
Daktari amatiwamasi nao.
So Mato bado unafanya kazi na watu.
Angalia John.
Eh, sasa ndio ilikuwa tuna wind up jo, alikuwa madhali ndo alikuwa amenituma.
Lakini si unajua kuna vitu zenye tunadai hao, mbona ulikuwa
Sasa kama amenituma hizo madocument, mimi nimeona tu niziprocess niwapatie, juu si kazi ngumu.
lakini Mato si unajua bado hao watu tujamalizana na wao.
Najua lakini sasa hizi ni gani?
Haki Mato, oi, haki siwasaidie nani John.
Binai, Binai, kwa nini sasa unaona kama sisi? Ona vile nasikia uchungu ndugu yangu.
Hapana, si tunaona, unajua.
Na hata wewe itakuja
Binai
Na usikuwe na huruma naye, usikuwe na
itakushika tu.
tutetee tu.
huruma naye. Nataka upandishe hiyo kiburi ambayo ulikuwa nayo jana, niione ndio.
Daktari, sina kiburi.
Oi, tafadhali daktari, tumekuomba.
Daktari, I'm at your mercy today.
Oi, tafadhali.
Na kizungu ile ulikuwa unaongea jana,
Oi, saidia baba
I'm with you
matusi ile ulikuwa
Anto.
daktari.
unatoa.
Mimi naomba msamaha. Na niko kwa miguu yako. Please, naomba msamaha.
Sasa ndio unajua kunyenyekea ndio.
Daktari, huyu mtu tumwache hivi mwezi moja iishe.
Ndio nataka akuwe funzo.
Oi, hapana. Oi, tutetee tu, tutetee
Nataka akuwe funzo wengine waonee huko
Binai, hata
Kaa hivi
Binai.
nje.
mwezi moja iishe.
Oi,
Binai,
Kwa sababu ulikuwa na unajua mlikuwa na madharau sana mkitoka pale jana.
Binai, tafadhali, tafadhali. Na tumekubali.
Mkapiga daktari, mkamfanya aje, mkamfanya vitu
Oi, tumekubali,
mi
zote. Kwa nini?
tumeomba msamaha.
nimeomba msamaha Binai.
Tumeomba msamaha.
Binai, wewe unaniitanga na mimi nakuja.
Haki tuhurumie tu.
Na hakuna siku tushaikosana na wewe. Meeting zako zote si nimekuja.
Umekuja lakini uko na kiburi sana mzee.
Oi, Binai, tutetee tu.
Naomba msamaha. Kwani nani hawezi samehe?
Tunaomba msamaha.
Kubali kwanza uko na kiburi.
Hebu angalia huyu watoto wetu wakiona hivi.
Niko nayo. Nimeomba msamaha.
Kiburi imeisha?
Nataka akae hivi, wengine waonee hapo kwamba heshima ni kitu ya maana.
Imeisha.
Unajua
Daktari tafadhali.
Oi daktari, tumekuomba tu tafadhali.
heshima, jana nilijaribu tuongee, nikajaribu kurudisha chini, alifanya heshima ingine, picha ile ulileta hapo jana.
Oi daktari, ile kitu yote utahitaji kutoka kwetu tutakupatia.
Mimi huwa sifanyi pesa, mimi.
Oi daktari, tusaidie tu. Oi, nakuomba tu tusaidie.
Hata niko na shamba Karen mzuri.
So mnataka
Utapatiwa.
Mimi huwa siongwi.
daktari afanye maovu kwa sababu ya pesa.
Hapana.
Mimi huwa siongwi.
Hapana daktari, hata saa hii ukiomba kiti ukae chini naweza kukupatia.
Kama tungetaka maovu kwa daktari singesoma, kwa nini
Daktari, nikuletee kiti ukae.
Hapana, mimi hata tunataka tuondoke sababu nimekuja tu
Binai, kwa nini
Oi daktari, wacha nikutafutie kiti ukae, usichoke sana.
kuangalia. Hapana, hapana, mi hata nataka kuondoka.
ungewaletea hata soda at least wakunywe.
Ama unakunywaga soda gani?
Mi nataka hata kuondoka. Hapana. Sasa unajua si hata naona tuondoke tu, tumekuja kuwasalimia tu na si tulikuwa tumekuja tu kuwaona, hata unaona hakuna kitu, ni heri tuondoke.
Daktari, hata kujua
Tunataka tu kuja confirm huyo mzee ako aje venye ulikuwa unaeleza na tumwache hivi akae hivi mwezi mmoja kwa sababu alikuwa na kiburi.
Oi, asikae mwezi mmoja,
Binai, wacha kuongea hivyo.
Mwezi moja.
atakufa. Atakufa. Oi,
Isha.
Mzee alikuwa na kiburi akapigana na daktari.
tusaidie.
Kwa nini sasa?
Nimekuja tu kuwasalimia, kuwajulia hali, sababu hata nimeona mmeletewa barua.
Binai mwezi mmoja atakufa. Oi daktari, hata kama ni magoti nitapiga
Wewe unasema aje nani? Mato unasema aje?
Nimeona mmeletewa
daktari. Oi.
Sasa hata
Unataka
barua, mnataka
Oi
aponywe?
kuenda.
daktari, tafadhali.
mimi hapo sasa mi upande ya mzee mimi si nilikuwa nishachomoa.
Daktari. Binai, naomba tu
Yes die.
Na hizi nani alikupea nafasi?
msamaha. Kuja tu
Sawa, mnaona mlikuwa mmeunda hizi vitu mnataka kuenda.
Sasa unajua kwanza venye hii process wameniambia nitengeneze process zao za
daktari, kuja tu mtibu.
Heri
kwenda Qatar.
Tumekuomba tu.
muende tu sasa.
Unajua walikuwa wamesema wataita ule madam alone, ule secretary.
Anto.
So mimi nikaona labda wanataka kusaidia.
Mato.
Kumbe sasa naona tena ni story zingine huku.
Oi Mato, haki siongee na daktari tu asaidie nani baba Anto tu.
Naona sasa nataka ukiri mbele ya watu, hii biashara huwa mnafanya mbele ya watu hapa, kila mtu hapa.
Mkubali kila kitu yenye wewe mnafanya.
Nataka mkiri mbele ya watu biashara ile.
Yeah. Tukianza na Made uongee kila kitu. Mnafanya mambo na nini na insurance yenye nilikuwa nasema.
Nataka mkiri ukweli mbele ya watu, sababu unajua hii kitu tumeongelea, mnajaribu kukwepa, mnakwepa, mnakuwa wakali.
Daktari, mimi nataka kusema ukweli. Nikisema ukweli utaniponya?
Nataka uongee ukweli mbele ya watu, kila mtu anakusikia hapa.
Utaniponya nikisema ukweli?
Wewe ongea, ongea kuponywa hiyo mwenyewe utaenda hospitali.
Daktari tafadhali.
Utaenda hospitali.
Daktari, na vile tumekuomba tu.
Ongea, ongea.
Mimi nasema ukweli mbele ya Mungu. Mimi tunafanya biashara. Na biashara ile tunafanya ni ile mama alieleza ya kuuza gold, ya kuuza silver, na hapa Kenya tuko na biashara ya insurance. Na biashara ya insurance ile tunafanya hapa Kenya, tunafanya ya kwamba mtu akiwa mgonjwa tunamlipia insurance hospitali, and then saa zile amepelekwa ICU tuko na madaktari pale ndani. Sasa nyakati tunaona pesa ishapanda juu, hiyo ni benefit kutoka kwetu, which ule daktari pale anapata cut kutoka kwetu na sisi tunafaidika kutoka hapo. Hiyo ndio kweli ile sijaisema. Ile tunafanya ya Qatar, hiyo ni biashara yetu. Ile tunanunua na tunauza. Lakini ile biashara nilikuwa nasema ile hamjui ni insurance. Insurance ni tunaendanga hata tuko na connections. Tunaenda tu hospitali, tunaambiwa huyu mtu hali yake ni hivi ni hivi, tunajaza hizo form haraka haraka, tunapewa approval. Tunafanya nini? Tunaendelea. Na
Na hii ya kuoa mabibi.
bibi niko nayo, niko na bibi wa pili na nitachukua jukumu, nitamrudishia loan, nitaenda kulipa loan, niko na pesa. Nitalipa hiyo loan yake. Kwanza leo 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 daktari ukiniponya hapa nitalipa loan. Nitachukua watoto wangu, si my wife ni ukweli. Nitachukua watoto wangu tukae naye nitamweka maisha mzuri. Ndio.
Sio usikuwa unajaribu kunipaka mafuta hapa tu.
No, daktari, mimi I'm at your mercy.
Daktari, haya yote tumekubaliana.
I'm at your mercy. Daktari, kuja hata unisalamie.
Eh.
Hapana.
Hiyo amuui mtu. Kwa mambo yenyu ya insurance amuui mtu.
Mambo ya kuua hapana.
Si ndio
Mambo ya
tunatumia daktari kule saa zile
Mnatumia daktari kuua.
kuokoa maisha yao.
Unajua msijaribu kunipeleka peleka hivi.
tunatumia.
Daktari, tunakwambia ukweli wa mambo.
Unajua mi naweza enda na mi naweza enda.
Unajua msiposema ukweli tutaenda, mahali tutaenda tuwaache hivi.
Usiende daktari.
Tunaongea ukweli kabisa,
Mimi wacha niseme ukweli Binai.
Mzee, ongea, ongea.
hatudanganyi.
Mimi nasikia uchungu. Nasikia uchungu hapa.
Ongea sababu wewe ndio uko kwa hii hali, usipoongea mi nitaondoka.
Na mimi usiondoke daktari tafadhali.
Mi nitaondoka.
Mimi nasema ukweli. Mimi tunakaa na mgonjwa pale. Saa zile amekaa mwezi 3, tunajua profit yetu ishaingia. Tunaambia daktari anamdunga sindano. Kuna ile dawa tuko nayo tunapatianga daktari, anadungwa, anazima. Sisi tunalipwa na insurance. Hiyo ndio ukweli ya ukweli mtupu, na hakuna mahali utapata hiyo ukweli. Ni mimi nimesema.
Na mbona huko nyuma ulikuwa nauliza, tunajaribu kuuliza, mnajaribu kuleta kiburi.
Daktari, naomba msamaha. Nafikiria nimejieleza. Naomba msamaha. Unisamee. Please, naomba msamaha.
Sasa sasa ndio umekubali makosa.
Ile uchungu nasikia daktari, ndugu yangu, unisalamie tu na mkono.
Hapana. Sisi hata tumekuja, tumeshukuru kuwaona. Nadhani sisi hata ndio masaa ya kuondoka sasa.
Oi, msiende daktari. Oi daktari, nimekuomba. Si amekwambia ukweli?
Sisi
Binai, nimejaribu hata
Oi daktari, tafadhali,
nimejaribu kupiga
kumeza
tumeomba msamaha.
ripoti kwa polisi sababu hii ni polisi kesi, mjue vile mtasaidika.
Ha? Oi Binai, si Binai tutetee tu.
Binai hata nimekunywa painkiller.
Oi,
Unajua, acha niwaambie, mnaona kitu
Hakuna.
tutetee tu.
yenye nafanya daktari anakuwa na hasira ya kukunia kukosa kuponya hivi ni venye ulibehave jana wewe.
Tumeomba msamaha.
Si nimeomba msamaha Binai.
Hmm?
Kwani nani hawezi samewa?
Mm.
Nani hawezi samewa?
Daktari tafadhali, tafadhali tu
Mimi nimejieleza na nimeomba
Sasa tukirudi
tumeomba msamaha.
msamaha.
kwa upande wa nani wa Mato. Mato yeye hukuwa karibu na watu. Nadhani mlikuwa mmetoka kama mmekosana na wao. Inakuwaje tena saa hizi umeanza kuwashughulikia vitu za kurudi Qatar?
Unajua sasa Madhi alinipigia simu akaniambia wanataka kusaidia yule madamu wa loan. So wakaniambia wamecontact huyo secretary. So mimi nikaona kama wanajaribu kusaidia, acha pia mimi niwasaidie na hizi document walikuwa wanataka za kwenda Qatar.
Umekuwa around hizi vitu zikifanyika ama ndio umefika wewe pia?
Ndio nimefika tu sasa ndio naona hii maajabu na napatana na daktari tena hapa mpaka hata nasikia kutetemeka tu bado.
Najua wewe, nadhani tulikuwa tumeongea,
Matu nitafutie dawa ingine, haki kitu inaniuma.
Kai Mato.
na kama unaanza kuleta tena ujanja kidogo, wewe pia utakuwa hii hali.
Si ujanja daktari venye hao mimi nilikuwa najua labda wanataka kusaidia, waliniambia wamesha contact huyo secretary.
Ulirekebika ama bado kuna ujanja?
Sina ujanja yoyote.
Najua ukijaribu tena kuleta ujanja ujanja, hali itakuwa tu hii na hata yako itakuwa zaidi ya hii.
Oi daktari. Daktari, angalia vile John anaumia.
Binai, ita hata huyo msichana, huyo bibi wangu wa pili hapa, nitaeleza kila kitu akiwa hapa.
Akimsaidia.
At least tumrudishie vitu zake. Kama ni hiyo ndio kizingiti, at least daktari atuelewe.
Mambo ya loan mtalipa aje?
Mimi nitalipa. I have money. I have money. Mi pesa ile ninayo hata hazijui jina yao.
Mimi nataka mrudishe
Watu ulideal nao wa loan unawajua? Uko na namba zao?
Tutalipa kila
Niko na account na kila kitu.
Tunataka kupigia watu saa hizi wakuje hapa.
Sawa sawa.
Watu wenye walisimamia loan wakikupea loan.
Mimi pesa niko nayo kwa nyumba hapa, hata tunaweza patia msichana pesa aenda alipe.
Ulipe hiyo loan ndio uponye hiyo miguu, hapo akuponyeshe hiyo miguu.
tutalipa yote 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 yote, pesa yote tutalipa, na watoto tutawasaidia, na hata huyo bibi atasaidiwa.
Muite Binai, pigia msichana. Pigia msichana akuje, loan nalipa leo leo.
Hmm?
Tupigie, tutafute Jen.
Hata Jeni tutamsaidia. Hebu tutafutie huyo Jeni tuongee na yeye tuelewane kila kitu.
Sasa mlikuwa mnaleta kiburi ya nini?
Hii mambo hata haingetokea.
Hii ndio mambo mlikuwa mnataka ndio mni.
Ni kutojua, ni kutojua, lakini tushajua ukweli na tumeomba msamaha.
Binai, kwa nini unaweka hizi mambo? Mimi nimeomba msamaha. Kwa nini hii maneno sasa inakufurahisha?
Unajua mimi sina uwezo wa kukutoa hiyo miguu ya ng'ombe. Labda uongee na daktari, mimi sina uwezo.
Si nimejieleza Binai ndugu yangu, na wewe sasa una complicate vitu.
Daktari, tafadhali tusaidie. John anaumia.
Sisi tuna complicate vitu.
Najua amekwambia ukweli, msaidie tu tafadhali, eh?
Angalia, angalia. Nani Mato? Mato, nilete painkiller. Mimi nimemeza dawa mpaka hata kichwa ina.
Tutasaidia Jeni, tutasaidia hawa watoto na hii soma deni zote tutalipa.
Mimi unajua, mimi hasira ile niko nayo ni hali ile mliondoka jana na aibu ile mlileta na kuzungusha ile mmenizungusha.
Hmm? Hmm? Nasi tumeomba msamaha. Ha?
Najua mmenizungusha sana.
Pole pole daktari.
Mmenizungusha sana.
Hakuna ule mtu ana akoseangi.
Hakuna mtu hakoseagi daktari, na ndio tunaomba
Hakuna mtu akosea.
Na sasa nyi mlikosea na Mungu tayari kukubali makosa.
msamaha. Tumekubali saa hii.
Hata mimi sikutaka tufikie hapa.
Hmm?
Nilitaka tu hii mambo tumalize mapema, lakini nyi wenyewe mlitaka ifikishane hapa.
Tumekubali. Hmm? Oi, tumeomba msamaha, mrudishie miguu yake daktari, anaumia juu hata hawezi tembea, hawezi toka hapa.
Daktari, daktari, hebu chukua kiatu yako weka kwa miguu yangu.
Ha?
Chukua kiatu yako weka kwa miguu yangu daktari.
Hii miguu hata haiwezi vaa viatu.
Naumia. Naumia daktari.
Hmm?
Ushaona binadamu ako na miguu ya mnyama?
Hata pia huyu kijana mmempotezea muda sana, mambo ile kutuzungusha ile mmetuzungusha.
Binai, mimi saa zile nitalipa loan. Percentage ya hiyo loan 15%.
Umekubali kila kitu.
Nimekubali.
Yote tumekubali.
Kila kitu umekubali.
Percentage nitakulipa. Unipatie account yako sasa hii nikutumie pesa.
Tumeelewana kila kitu. John, hata kama itawezekana watumie yote yenye iko kwa akaunti, tutaenda kutafuta
Oh.
Hata Binai ameniletea daktari, lazima nitamlipa.
ingine.
Hata ile siku atasema atanunulia daktari kitu, atanunulia daktari.
Wapatie yote. Mm. Hata daktari akitaka umnunulie shamba, mnunulie.
Mimi I'll do anything. Niko na shamba tayari, akikubali kuchukua nampatia.
Mimi huwa sihongwi.
Utampatia.
Si uongo daktari, wewe ni kama ndugu yangu.
Hatukuhogi, ni kukuambia tu asante.
Sababu unajua hii pesa hujapata kwa njia halali. Mimi hiyo hapana. Mimi nataka
Mimi ile pesa itabaki ati ya kwamba sio ya halali, afadhali nisaidie wale watoto yatima. Lakini nitabaki nitafute pesa yangu ile iko na, kama ni hii ndio hali.
Unajua kwanza mmejificha kwa uokovu, mnajifanya waokovu na vitendo ile mnafanya si mzuri. Mbona mnafanya?
Daktari, unaweza ongea hivyo ndugu yangu, na mimi nimeokoka.
Unajua usijaribu
Umeokoka mzee, umeokoka mzee, uko na hakika?
Nimeokoka.
Kwa vitu zenye unafanya unaona kama zinaendana?
Kwa nini Binai unanishuku? Wewe ni wa church gani?
Kwa vitu zenye wewe unafanya unaona kama zinaendana na nini?
jiombee basi ukue sawa. Naona hata mimi naona tuondoke tu sababu unajua niko nakuuliza maswali.
Kwa nini Binai tunaelewana alafu
Usiende daktari, daktari tafadhali
Twende, nani
wewe?
usiende.
daktari twende.
Naona
Hapana, msiende Binai,
Twende, twende daktari.
sababu
mtasha huyu mzee atakufa.
Twende. Twende, twende.
Oi, msiende, atakufa daktari, washa kuenda.
Binai, kuja ndugu yangu. Kuja ndugu yangu.
Na vile
Unajua nyinyi mnafaa
sababu unajua
tumekuomba
mjifunze kukuwa na nini na heshima kwa watu.
mko mnaongea na kiburi.
heshima tutakuwa naye kuanzia leo kuendelea mbele.
Mnafaa mkuwe na heshima kwa watu.
Tutakuwa na heshima na hatutarudia hiyo makosa tena.
Sababu hiyo kiburi ile mzee naona bado ako nayo.
Ha? Hapana, saa hii ako mzee mzuri.
Twende daktari, twende.
Wewe Binai, mimi si naona waite ule msichana wa loan.
Msiende.
Tumalizie tu hii maneno.
Binai.
Tutalipa kila kitu.
Matu umempigia simu?
Ah, sijampigia bado. Si mumuite tupigie na
Ampigie tu.
Si mpigie simu
madamu wa loan.
Mato tusaidie, wewe si ni mfanyikazi wetu.
tafadhali. Binai.
Wapigie.
Binai, kwa nini hauwezi nionee huruma ndugu yangu?
Unajua mimi siwezi kuonea huruma kwa sababu ulikuwa na kiburi.
Mpigie tu. Kiburi imeisha Binai.
Binai, si unataka niombe?
Vitu zenye mlikuwa mnafanya za maovu zote mmeacha.
Nakuuliza, Binai, acha nikuulize. Unataka niombe msamaha gani?
Mimi sijui.
Binai, umeokoka?
Mimi nimeokoka.
Unaamini Mungu yuko?
Yes, naamini.
Sasa kama wewe ni ndugu yangu,
Na mimi siwezi fanya maovu kama nyewe unafanya mzee.
kwa nini unanijaji?
Si unafanya hiyo vitu umekubali mwenyewe kwamba unafanya hapa saa hizi. Nataka nikuulize kwanza kama utaziacha kurekodi.
Na nimeomba msamaha. Dhambi gani iwezi samehewa?
Kwa vitu zenye unafanya utarudia kufanya mzee?
Sitai. Mimi hiyo story ya biashara na cancel saa hii, mimi nibaki Mungu amefanya nini? Amebaki na mimi. Na nitaamini kwa Mungu. Na daktari mwenyewe nimeomba msamaha, nilikosa na nimekosa na sitairudia.
Mimi nataka nijue kanisa huwa mnaenda ni gani kwanza. Kwa sababu kama ndio kanisa linakubaliwa kuingia watu kama nyinyi, nataka nijue ni kanisa gani.
Kanisa ya Mungu.
Ni kanisa ya Mungu. Uko na namba ya mchungaji?
Na
Mko nayo?
Yes.
Tukitoka hapo mnanipigia nimuulize, nitamtumia hii picha ya miguu zako za ng'ombe hii.
We tuma.
Nimuulize kama anakubalia watu wenye wanafanya maovu kwa kanisa yake.
Mimi hata kama mngepigia pastor wetu akuja na nyinyi hapa, angetestify. Lakini mimi zaidi ya yote,
Hata labda pastor yako hajui vitu tunafanya. Daktari tuende, tuachane na watu hapa, tuende.
sasa pastor anaingilia wapi Binai?
msiende.
Twende, twende na daktari.
Kama Binai nimekupigia simu ukuje
Binai, kwani
Nyinyi hamfai hata kuonea huruma.
utusaidie. Mbona tena utuache kwa
Binai ndugu yangu, kuna kitu uko nayo behind this?
Hapana, unajua mimi venye mlikuwa mna behave ndio mimi kunifurahisha kabisa.
nasi tumeomba msamaha.
Si tumeomba msamaha Binai.
Ha? Tumeomba msamaha.
Hebu nikuulize ndugu yangu, msamaha gani hizi samewa? Nani Mato?
Sasa wewe ongea na daktari akikubali sawa.
Mato,
Mimi siko hapo, nimetoka.
Daktari, toa vitu zako utibu mzee.
Najua mzee bado hii, unajua niko namuona kwa roho, bado ako na kinyongo na mi nataka ajifungue kabisa.
sina kinyongo ndugu yangu. Mimi nimesema msichana aitwe, hata ndio huyu anakuja.
Mi nataka ujifungue kabisa, usafishe moyo wako.
Niambie vile nitafanya. Hata kama ni kula mchanga ama nini.
Ako tayari kukula.
Unataka nifanye nini? Ndio uone hiyo roho yangu. Haya, wewe unaona roho yangu. What do you want me to do again? Unataka nifanye nini?
Mi na sababu unajua nakuona kwa moyo ndani. Na unajua huko anafunika hawa wengine, lakini mimi nataka ujisafishe kabisa, utubu hii mambo ambayo unafanya.
Mimi katika jina la Yesu nimeokoka daktari.
Aombe msamaha mbele ya kamera watu wakimuona.
Nataka utubu mbele ya watu.
Na hata wewe madhe uombe msamaha.
Mimi John naapa ya kwamba sitarudia dhambi yoyote mbele ya Mungu ama binadamu. Na Mungu anisaidie.
Mimi ni bibi ya John Mercy. Nimeomba msamaha na hatutarudia hiyo makosa tena. Tutaendelea vizuri, tutakuwa watu wazuri, tutabadilika. Tumeapa mbele yenu na mbele ya Mungu.
Tumekuwa watu wazuri kutoka leo kuendelea.
So umesema tuite Jane umalizane na yeye.
Yes. Iteni Jane. Nilituma Mato, hebu uliza Mato kama alipigia Mato simu.
Sawa. Mato ameenda?
Hata Jane pia Nilimtuma aite Jane.
Mato ameenda wapi? Ametoroka pia yeye.
Nafikiria wanakuja tu kwa karibu. Nataka Jane pia kuja nimuombe msamaha na ile vitu zote nimemfanyia mbele ya kamera. Saa hii.
Ngoja niangalie Mato.
Hii uchungu nasikia kwanza inanizidi.
Nishikie hivi, nishikie hivi kidogo. Acha niangalie nani Mato nakuja.
Sawa.
Oi daktari, si tusaidie tu tafadhali.
Mimi sina shida.
Oi daktari, tusaidie huyu mzee.
Mimi sina shida.
John anaumia.
Lakini
Hebu angalia hii miguu tena, hii ni kazi gani? Nitakuwa naita watu wananisaidia kumbeba kumpeleka kwa nyumba.
Unajua kiburi ya mzee ndio ilifanya.
Si ameomba msamaha.
Acha tungoje, acha tungoje Mato.
Ameomba
Kiburi ya mzee ndio inafanya.
Acha tungoje na director kata tukingoja.
Watu wakuje wote
Sababu najua Jane anatoka mbali. Jane anatoka mbali na mahali unakaa hapo, si ndio?
Nataka
Oh, Jane, kitu 5 minutes atakuwa amefika hapa.
Daktari, unajua John akiwa hivi hata hawezi lala kwa kitanda akiwa namna hii.
Ndio nataka huyo msichana akuje tumalize kile kitu akiwa hivi.
Tena hii ni aibu.
Wacha akuje, kila mtu akue hapa tumalize hii shughuli akiwa hivi.
Hii ni aibu.
Mato anamchukua nani director kata, acha tungoje Jane afike.
Na kwa familia yetu.